100 tells us to shout it out.
Zaburi ya 100 inatuambia tupigeni shangwe.
Many of us,
Watu wengi hapa
when we were brought up in the church,
tulipokuwa wadogo na hata kanisani
were told to do just the opposite.
tulikuwa tunaambiwa tofauti. Nyamaza,
Keep your voices down.
izuie sauti yako iwe chini,
Be under control. Don't cause a disturbance.
usisumbue, usisababishe fujo.
Maybe you've told your children
Inawezekana mliwaambia watoto wenu pia,
or the children in your Sunday school class
ama mnawaambia watoto wenu katika shule ya Jumapili
the same thing.
vitu hivyo hivyo.
When I was a child,
Nilipokuwa mdogo
I loved to go to church.
nilikuwa napenda sana kwenda kanisani.
We had Sunday school,
Tulikuwa na shule ya Jumapili.
which was always fun.
Kwa kweli ilikuwa ni ya kufurahisha.
We got to make art projects.
Tulikuwa na vitu vingi vya kufanya.
We got to sing with our friends.
Tulikuwa tunaimba, tulikuwa tunafurahia, tulikuwa tunacheza,
We got to dance, in which we always had fun.
na kwa kweli ilikuwa ya kufurahisha.
But after Sunday school,
Lakini katika shule ya Jumapili,
as soon as Sunday school was over,
baada ya kipindi hicho cha Sunday School kuisha,
we had to go to worship,
tulikuwa na wakati wa kuabudu.
or what I called, or what I referred to as the long part.
Na kipindi hicho nilikuwa nakiona kama kipindi kirefu.
My mother wanted me to sit very still
Mama yangu alikuwa ananiambia nikae karibu yake
and not make a sound. Shh.
na unyamaze.
I always had to sit on Mom's right side
Na mara zote nilikuwa nakaa upande wa kulia wa mama yangu karibu,
so that she could reach out
ambapo anaweza kunifikia
and grab my knee
na kushika mguu wangu ama goti langu na kunifanya nitulie na kukaa kimya.
and squeeze it if I became too active in the pew.
Ilikuwa ni ngumu kidogo.
Thankfully, today, church leaders recognize
Tunashukuru sasa viongozi wa kanisa,
that the noise of children is essential to worship.
sasa hivi tunaona kelele za watoto ni muhimu katika ibada.
If we have no children or young people in our pews,
Na kama hatuna watoto ama watu wadogo katika mabenchi yetu ya kanisa,
then the worship only represents a small percentage
ibada itakuwa ni sehemu ndogo sana
of the population.
ya jamii.
Making noise to God
Kutoa shangwe, kupiga kelele
is essential to a healthy worship life.
ni muhimu sana kwa ibada njema,
But please just don't ask me to sing a solo.
lakini msiniambie niimbe,
It would not sound good.
inawezekana isiwe nzuri kama vile mnavyofikiria.
I have no voice. But when it comes to worshiping Yahweh,
Inapokuja habari ya kumsifu Mungu,
Psalm 100 claims that it's very appropriate to turn up the volume.
Zaburi ya 100 inafaa sana kutuambia sisi tuongeze sauti,
Taken together, these commands compel the worshiping community
na hii inatufanya tuwe pamoja kama jumuiya, kama jamii,
to participate in a high liturgical activity,
na kushiriki katika ibada njema yenye kiwango cha juu katika liturujia,
namely singing in God's temple.
kuimba na kusifu chini ya hekalu la Mungu.
Amidst the summons to worship, the psalm presents the phrase, "Know that the Lord is God."
Katika Zaburi hii inawakilisha kifungu cha maneno, mjue ya kuwa Bwana ndiye Mungu.
When we first look at this, we must wonder
Ukitazama hii inaweza kukushangaza kidogo.
and try to understand this command to know.
Kuifahamu amri hii, kujua amri ya kujua.
We We understand and know that learning or knowing is a mental process.
Kujua, mara nyingi tunafahamu kujua ni jambo la kifikra, ni jambo la kiakili,
It's different than a specific action.
lakini ni jambo muhimu, jambo nyeti.
However, as Christians,
Sisi kama Wakristo,
our knowledge of God's identity is not intellectual.
lakini jambo hili la kujua sio jambo dogo, sio jambo la kawaida,
It is a deep
ni jambo la ndani, ni jambo la mtu binafsi, la mtu binafsi,
and personal and intimate knowledge of God's identity.
ni jambo la kumjua Mungu,
And it is revealed to the individual person
na hili jambo linakuwa ni la mtu binafsi
in many ways.
katika njia tofauti tofauti,
Through baptism,
katika ubatizo,
through the table.
katika meza ya Bwana,
When we gather together as community,
tunapokuwa pamoja kama jumuiya, kama jamii.
this community, this is the total understanding of God through ritual,
Jamii hii ndio inayoonyesha kumjua Mungu, kupiga shangwe, kutoa shangwe, kushangilia,
through shouting and praising and entering God's holy places together.
kusifu na kuingia katika malango ya Bwana.
We do this as individual parishes,
Tunafanya hivi kama usharika, kama usharika wa mnadani binafsi, kama usharika mmoja,
but we also do this as a global community.
lakini pia tunafanya hivi kama jumuiya ya pamoja, kama jamii ya pamoja.
When we offer prayers in Ohio,
Tunapokuwa tukiomba sisi Ohio,
and you offer prayers here in Tanzania,
na nyinyi mnapokuwa mnaomba huku na kusifu Tanzania,
all of those prayers are joined together,
haya maombi yote yanaunganika kwa pamoja,
and God receives those ombis.
na hapa yanakuwa ni maombi ya pamoja, maombi jumla.
You see, in God's eyes, there is no black or white.
Unaona sasa, kwa Mungu hakuna mweusi wala mweupe,
There is no rich or poor.
hakuna tajiri ama maskini,
There are no Africans and North Americans.
hakuna tofauti kati ya Mwafrika na mzungu ama na mtu kutoka Amerika ya Kaskazini.
There are only God's children
Tunakuwa ni watoto wana wa Mungu
joined together
na kuunganika kwa pamoja
in the great cosmic noise
na kumsifu na kupaza sauti zetu
of prayer and praise to our Creator.
kwa kuomba na kusifu.
Our joint worship of God creates, shapes the global community's identity.
Kumsifu Mungu kunafanya tuwe pamoja, tunakuwa na ulimwengu wa pamoja.
The psalmist reflects on the nature of the people who are praising God
Zaburi hii ya 100 inaonyesha namna ambavyo watu wanaomsifu Mungu,
because God has formed them.
kwa sababu Mungu aliwaumba wote,
They belong to God.
sisi tu mali ya Mungu.
And no one outside of God's community
Hakuna mtu aliye nje ya jumuiya hii ya Mungu
can claim that authority.
anaweza akasema mimi labda nilijiumba au mimi ni sehemu fulani.
And no one within the community
Hata aliyeko ndani ama nje ya jamii
can claim that authority,
hawezi akafikiri hivyo pia, ama kusema ni haki yake, yuko ndani kwa sababu ya yeye mwenyewe,
because this community cannot exist without God.
kwa sababu jumuiya hii haiwezi kuwepo bila uwepo wa Mungu.
The psalm describes God's people
Zaburi hii inaeleza ya kwamba
as the sheep of God's pasture.
wanadamu kama kondoo wa malisho yake.
This metaphor draws upon royal ideology from the ancient Near East,
Nadharia hii inatoka katika koo za kifalme ama ufalme wa enzi za zamani,
where the king of the people
ambapo wafalme
was depicted as shepherd.
walionekana kuwa ni wachungaji wa watu wengine wanaowatawala.
Though those people in that king's kingdom are his sheep,
Hawa watu sasa walikuwa wanatawaliwa, walikuwa wanaonekana kama ni kondoo.
From Egypt to Mesopotamia, kings constantly
Kutokea Misri mpaka Mesopotamia,
styled themselves as shepherds.
wafalme walijiita wachungaji.
Yet in this psalm,
Na katika zaburi hii
God alone appears as the divine monarch.
Mungu anaonekana ni mfalme wa kiungu,
God is the one who created the people
ndiye aliyeumba ulimwengu
and the one to whom the people owe their identity.
na ndiye anayeonyesha utambulisho wa mwanadamu.
When considering the way that the psalm appropriates royal image for God,
Repeat it again.
when we are considering the way that the psalm appropriates,
Ndivyo ambavyo Zaburi inatuonyesha taswira ya kifalme ya Yahweh.
we realize the deep irony
Tunafahamu utambulisho wetu wa ndani,
of the use of Psalm 100 in a coronation service.
na katika Zaburi hii ya 100 inaeleza jinsi mamlaka ya Mungu yalivyo ya kipekee.
Psalm 100 orients God's community toward the authority of God alone. This imagery gives way to a description of the constructed space of the city.
Habari hii ama taswira hii ya kichungaji inaonyesha jinsi ambavyo tuko kwa pamoja ama namna ambavyo tunaweza kumsifu Mungu.
Oftentimes we think that we are limited to this space
Tunapokuwa katika sehemu hii
to offer our praise and our shouts
tunamsifu Mungu, tunaomba,
and our songs and dances to God.
tunacheza, tunamsifu Mungu.
But our worship rolls from here.
Lakini ibada inakwenda hadi nje ya eneo hili tuliopo.
We join each other in life outside the walls of the church.
Tunaungana kwa pamoja katika maisha hata nje ya eneo hili tuliopo.
And when we see the cries of the poor and the needy,
Tunapokuwa tunaona, tunapokuwa tunahisi, tunapokuwa tunakutana na vilio,
and when we respond,
tunapokutana na watu,
this is worship of God also.
huko pia ni sehemu ya kumtukuza na kumsifu Mungu.
Hospitals and dispensaries
Mfano mahospitalini, katika dispensary, vituo vya afya,
are places where the cries of the sick are answered.
masifu yetu, kusifu kwetu kunahitajika hata huko pia.
All of these places
Sehemu zote hizo,
are appropriate places and situations to worship God.
masifu yetu ni sehemu ya kumtukuza Mungu huko nje ya mazingira haya pia,
For God is king everywhere.
kwa sababu Mungu ndiye mfalme.
The psalm ends with a simple justification
Zaburi inaashiria uhalali rahisi wa wito,
for a repeated call to praise.
kurudia na kurudia kumtukuza na kumsifu Mungu.
God is good.
Mungu ni mwema.
This goodness is made known to us most especially
Wema wa Mungu umefanya sisi tuwe wa kipekee
in the person of Jesus Christ.
na tumekuwa watu wa Yesu Kristo.
Jesus, who comes into the world,
Yesu alikuja ulimwenguni,
lives, breathes, and shares the good news of God,
aliishi, alipumua na akatupa neno la Mungu
which is his gospel, the gospel of Jesus Christ.
ambayo sasa ndiyo Injili, Injili ya Mungu, Injili ya Yesu Kristo.
Because of his cross on Calvary
Kwa sababu ya msalaba
and the empty tomb
na kwa sababu ya kaburi la Pasaka lililokuwa wazi
of Easter, God's cosmic community is freed and empowered by God
Mungu amefanya jamii kuwa huru na sehemu ya miliki yake,
to do the work of love and
kufanya matendo ya wema,
reconciliation
Kufufuka kwake
in our broken and hurting world.
na kufanya kazi ya upendo, upatanisho katika ulimwengu wetu uliovunjika na kuharibika.
The goodness of God is seen through the long-standing relationship
Wema wa Mungu unaonekana hata kwa mahusiano haya
that God has with his people.
ambayo mahusiano alionayo Mungu na watu wake,
The characteristics of God's steadfast love and faithfulness
kwa sababu wema wake ni wa kudumu,
appear frequently together in all of the Psalms
kwa sababu wote wanapendwa na Mungu na wote tu chini yake,
to describe God's enduring commitment to God's people.
inayoonyesha upendo wa Mungu kwa watu wake.
What makes God good is that God has been reliable for a very long time.
Kinachofanya Mungu kuwa mwema ni kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwa muda mrefu
Thus, we can continue to rely on God
na inaendelea kumtegemea yeye Mungu
into the future.
kwa maisha ya baadaye.
We live in a time of human history
Tunaishi katika historia ya mwanadamu
where Christian communities and nations
katika jumuiya nchi.
seem to be very divided.
Sorry, can you repeat again? Sorry.
Communities are increasingly fractured, divisions.
Jamii hii ni ya kipekee, ni ya thamani,
So much so that we might wonder, how can this group of people moving forward
na tunaweza tukashangaa ama tukashangaa namna gani ambavyo jamii hii inaweza kuwa pamoja na kuwa kama kitu kimoja
can give praise to God?
na kumsifu Mungu.
But it is especially in times like these
Ni wakati mzuri na unaostahili kama huu,
that the 100th Psalm
kwamba katika Zaburi ya 100
should come to our lips.
inakuja katika vinywa vyetu
Whenever we sing this psalm,
wakati tunapokuwa tunaimba nyimbo hizi, tunapoimba Zaburi hii,
we join a vast community of praise throughout the course of history
tunaungana katika jumuiya, tunakuwa ni watu wamoja.
as we bear witness to God's goodness.
Tunapokuwa tukiushuhudia wema wa Mungu,
We step into a procession
tunakuwa ni sehemu ya kusherehekea
that stretches across time,
na kuelekea katika mahali kwa kuandamana kwa wakati na mahali tofauti tofauti.
and this gives us hope.
Na hii ndio inayotupa tumaini.
Our loud shouts of praise
Tusherekee na tumsifu Mungu.
announce the coming of God's kingdom.
Hii inathibitisha na kutangaza kuja kwa Mungu,
May it always be so.
na tunategemea itakuwa hivyo.
As we join our voices together
Tunaunganisha sauti zetu
continually in Ombi
katika kusifu na katika maombi
and praise to our God and Creator. Amen.
kwa Mungu wetu aliyetuumba.
Amen.
Amen.
For this time, we thank you because of your Holy Spirit, the Holy Angel who protected us. We thank because your word come in our mouth, in our lips, and the Christian received as you planned today. Thank you for the gift of the language that we had, that we used. We thank you a lot because it's because you who knows before and today. We give thanks for you in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen. I thank you for my brother Lazarus. Be with him and bless him in his ministry. Thank you for guiding, helping him to guide me through this time. Be with him, bless him. Amen.
Amen.
Bob, tunakushukuru sana kwa ujumbe wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Asante.